Fikiria 1961 mpaka leo nina miaka mingapi? Piga hesabu mwenyewe utaelewa.
Asante. Asante sana kwa sababu hesabu ilipita pembeni nikapata hisabati. Nitachukua kalkuleta hapo baadaye, au aliyepata ataniambia ana miaka mingapi sasa hivi. Kwa nini nimekuuliza hili swali? Wenye umri kama wewe wanapoteza sana kumbukumbu na hata majina ya watoto wao au ya wajukuu wanasahau. Utasikia anasema we nani wewe niletee, we nani? Wewe unapataje kumbukumbu za kukariri mafungu kama haya?
Maisha ni kujitunza. Ukijitunza huku kanisani huku hakuna hicho kitu, unabaki vile vile ulivyo. Jitunze.
Amen.
Maisha, watu wengi wanajiharibu kwenye maisha. Maisha, kuna mtoto yule aliyesema hapa, mwili na roho, au sio wapendwa?
Yes.
Tukijitunza huku ni kuzuri sana. Mimi wenzangu ambao hawakuja huku saizi wako wazee, huwezi kuamini, wamekwisha kabisa huku huku. Amen.
Amen.
Hata kama kuna mapungufu kuna unafuu wake. Maisha ya kujitunza kwa chakula, kwa hali ya kiroho, kwa muda wa kulala, kusoma vitabu, hapana kutulia, kusoma Bible.
Amen.
Mimi Bible hii nimesoma shule ya msingi hivyo. Pia nimezaliwa hivyo. Shule ya msingi nilikuwa nachapwa, sina daftari, sina peni. Nikipewa daftari nachola kina Tyson na kina Muhammad Ali, nakula fimbo, mimi ndio nilikuwa sina, ila nashika kichwani. Mpaka baba alipokwenda kuambia wale walimu, mtamuua huyu, mwacheni, akifeli mfukuzeni. Nikaona faulu. Nikapata kusoma Vipaji, shule yangu ya kwanza Vipaji Kibaha, Kibaha Education Center, Kibaha Secondary. Baadaye nikaacha nikaondoka. Nimeenda kusoma chuo Teofilo Kisanji University Mbeya, Teku, naye sikai library wala wapi, nashika hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanangu, kaka yangu, baba yangu wako kama hivi tulivyokuwa. Yaani unashika kitu pale pale. Dhamira hiyo mimi hapo hii mistari ninayosema hapa nilikuwa nainyonya hapo ndani.
Okay.
Maana alikuwa hajanipa taarifa hii mada yenyewe.
Yeah.
Akaniambia hapo tutakuwa na Hananja, nikaenda kuinyonya hapo. Ila ukiniambia nifungue Danieli nahangaika tu. Kwa hiyo kila mtu ajivunie alichonacho.
Amen.
Najivunia mwalimu anayepiga kinanda, natamani ningekuwa mimi huyu. Yaani namuona mtu mwenye akili sana anabonyezaje vidole vile mpaka kinanda kinalia kama mtu. Kwa hiyo kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemuumba nacho.
Yes.
Na ukijizatiti unaishi. Mimi mwanangu amejifunza muziki.
Okay.
Watu University of Dar es Salaam, watu wakamdharau kabisa, mimi nikamtia moyo kusonga mbele. Kilichotokea ni nini? Wakati nasafiri kwenda Marekani, nilikuwa na visa pia kwenda UK. Nikaenda UK. Endeleza kile ulichonacho Mungu alichokupa mpendwa.
Amen.
Nikaenda UK. Nikamwambia hebu tengeneza flash chache tu, akatengeneza 18. Mimi nilirudi na milioni 9 za kwake, flash 18 tu.
Amen. Amen. Amen.
Watu wote hiyo ndio hela cash, nyingine ilikuwa nyingi mno, watu wote wakashangaa. Kwa hiyo unacho kitu mpendwa. Huko kanisani Mungu akikupa zawadi, karama kama zawadi, kuna kitu cha kusonga mbele kwenye maisha. Mara nyingi tunafukia hiyo talanta.
Asante sana.
Mungu atupe maarifa wapendwa, tuna talanta. Huyu anavyoimba vile hawezi kuwa huyu. Mimi namwambia tengeneza flash twende. Yaani unatoka anavyoimba hivi haiwezi. Hela ngumu. Mimi nimempa hela, hela ngumu. Hela haitoki hivi hivi. Hakuna sadaka ibada ngumu kama ya hela.
Lakini kufikia kuitoa,
Haitoki hivi hivi, nimeitoa mwenyewe.
nimepata hizo taarifa kwamba kuna